Naibu wa Rais William Ruto amepigia upato siasa zake za Hustler Nation katika kaunti ya Meru ambako amepiga kambi kwa siku ya pili.
Kongeria.
Naibu Rais na kikosi chake ameonya kuwa lazima wananchi wapewe nafasi ya kuchagua viongozi wanaotaka bila kulazimishwa au kuhadaiwa.
Kuna watu huko Nairobi wanasema ati watapanga vile watakuja kutulazimisha vile tutapiga kura. Mimi nawauliza, nyinyi ni watu wa kupangwa ama mumejipanga?
Matamshi ya Ruto yameonekana kutokana na chaguzi ndogo zilizofanyika Alhamisi ambako visa vya wizi wa kura na vitisho kutoka maafisa wa polisi viliripotiwa.
Wale wanasukuma maneno ya kujaribu kuwagawanya Wakenya, tunawaambia wawachane na hiyo siasa. Ni siasa duni na ni siasa ya bure.
Katika hafla ya kuzawadi timu za mpira Imenti Kusini, Ruto alihoji kuwa yuko katika nafasi bora ya kutekeleza ajenda ya serikali baada ya Rais Kenyatta kustaafu mwaka ujao.
Kama mnakumbuka, nilikuwa naongoza Uhuru Kenyatta na hiyo wimbo, hata Gakoromone wale walikuwa huko, na ndiye alikuwa akiniambia, "Pastor, piga wimbo." Na tukimaliza na wimbo akiongea alikuwa akisema, "Yangu 10, ya naibu wangu ngapi?" Sasa Wameru, si mnajua sisi tunajua kuweka ahadi. Hiyo ahadi iko ama haiko?
Kikosi kinachomuunga mkono Ruto kimeendelea kusuta mchakato wa BBI kuwa sio ya manufaa kwa sasa.
Mkiwa watu wa Mungu, mkiogopa siasa, mseme hamutaongea mambo ya siasa, ni kupeana nafasi nyinyi watu wa Mungu na wazuri na mmesoma na mko na akili, kuongozwa na wajinga na watu ambao wako na madhambi na maovu.
Ningetaka kumwambia Deputy President, hakuna vita huko nje, usijali. Shauri Mungu kama ameamua, ameamua. Hakuna mtu anaweza kubadilisha ile Mungu ameamua.
Jubilee inaonekana kama imesoma imesama. Sasa tunauma chama ingine inaitwa UDA.
Giverson Maina, K24 TV.